Ambao unasikiliza ni matangazo yetu ya Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Big up sana kwa Jidi Kizinga Tembele, King Sele Kizabia Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Buto, Tobiono Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Jacques Baguma kutoka Uganda, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Sokolo Ayeba, Asani Ramadhan na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Matangazo yetu unasikiza vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa, Europe na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Siku hizi unafuata pia matangazo yetu kupitia Mutula FM maeneo ya Shabunda na tunasikika kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Napata simu kutoka Isiro, simu kutoka Moba, kutoka Kalemie, kutoka sehemu mbalimbali sana tunasikika. So kikubwa ni hivi, endelea kulike, kushare na kusubscribe. Wakati una subscribe, make sure kwamba unagusa ile kengele. Unasikia ile kengele inalia ntendelelele. So bila hivyo hata ukigusa ile kengele pale kwa subscribe bila kugusa ile kengele unakuwa hawezi kupata notification. Ndio maana unakuta unalalamika, bwana, mbona siku hizi hatukupati? No, tuko tunasikika kila siku, lakini ukifanya hivyo ndio utakuwa unaweza kuwa unapata matangazo. Na pia tembelea Mwangaza TV, fanya hivyo hivyo, utakuwa unakutana na matukio mengi tu ya yale ambayo yako yanafanyika DRC. So tusikize kuna nini kwa upande wa pili.
Za mchana, za mchana bwana journaliste wangu Akili Kabonga Rajabu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hapa Goma tulikucha salama na tunashinda salama. Idée ambayo nilikuwa nataka kusema kuhusu ile CENCO. CENCO sijue kama iko na neno yoyote ambayo inaweza kusema ndani ya serikali. Na wazia kwamba nchi ama dunia haiongozwe na kanisa ama dini yoyote. Mungu aliumba mbingu, akaumba dunia, na dunia ikawa na mabara, na hizo mabara ndizo zinatoka ndani mainchi, na wanaoongoza nchi ni raia na raia na wabunge na raisi, lakini sio hao wa CENCO. Vile vile raia, yani nchi inaongozwa na raia kwanza. Kutoka kwa raia tunaingia kwa jeshi na polisi na hao mabunge na raisi. Lakini nchi, hakuna nafasi kwenye nchi ilishakaongozwa na kanisa pa. Waamini makanisa ndio wanakuwa na waamini wao, kama ni Wakatolika, Waislamu, Waporo, wanakuwa na waamini wao, na mtu haiko obligé kukuwa dini fulani ama kuitiwa sijue mwamini fulani. Hapana. Wakienda kwa hiyo nani hiyo logique.
Hawa watu ni panya za Sarambwe kweli kweli, jina iliwafuata kabisa. Unaambia watu wanaishi mashimoni, ni panya tu, ni panya wanaishi shimoni, na njo kwa maana mateni zao ziko matope. Unaonaka kama zinaingia kwenye kamera, unakuta teni hazifuliwaki, zinajaa udongo, kumbe wanaishi chini ya udongo. Njo kwa maana ni mapanya za Sarambwe kweli. Sasa hapo shimoni, kwa nini zilikimbia? Sizingebakia huo mashimoni mule. Nyama za pori, akili mbaya za uuaji, wasenzi wakubwa, wamwizi, wauaji, waporaji, panya za Sarambwe. Ni ajabu kweli. Baba la baba, mzee wangu wasuma.
Hawa watu ni nyama za pori sana, na kuna siku zitafika mwisho, na ziko zinaenda fika mwisho tu, mambo yatabadilika. Asante.
Papa Rajab, bonjour, bonjour, bonjour. Donc napesi yo mbote mingi papa, mpona vraiment ba émission oyo osalaka vraiment esalaka biso malamu makasi mpenza, parce que omoni soki vraiment émission ezali kosalama te, vraiment ekozala problème mingi. Même si tozali na ba problème ebele, mais vraiment mpona émission oyo bosalaka vraiment yo na bandeko misusu ya Congo na biso, vraiment ba frère na biso, bandeko na biso, vraiment esalaka malamu makasi, parce que ozomona Congo na biso eza na kati vraiment ya problème oyo vraiment. Donc kosilisa problème oyo ezali eza moindre te. Donc ezali Congo na biso oyo ezali na kati ya donc na kati ya libulu molai pena.
Yo, jambo jambo tena bwana journaliste, ninasikia commentaire yako uko na commenter kwa ajili yule mtu mwenyewe anakupatia information kisibiko binatendeka. Sasa wewe unatafuta kufa commentaire na kumubishia huko nyo journaliste, ile unapewa unaitangaza ile alisema ni kweli. Ujue kama kuko ba FARDC ba kweli penye biko pour ya gouvernement na kuko ba journaliste biko contre pale ba FARDC, kuko ba FARDC biko pour ya gouvernement na kuko ba FARDC benye biko contre ya gouvernement, biko ngambo mbili, biko ku gouvernement na biko ku M23. Sasa wewe sasa nakia kuambia nini ya kweli, info yenye kuwa kweli, unataka kuipinga sababu gani? Sisi ni wakaaji, hata mtu mkavu wetu tunaviona tuko binatendeka. Sasa wewe utapinga nini? Ushindi wakati tu tuna mambo yote wazi. Wewe unapatia information pale utangaze vile wanakuambia, unataka kuipinga aye. Tuko na mapreuve ya mingi ya FARDC, kuko ba faux na kuko ba vrai, tunajua vile. Hata kwa bazalendo tuna kuko ba vrai bazalendo na kuko ba faux bazalendo. So unapewa information uko na ikataa sawa vile haya wewe sawa vile nani watu utembeaje watu fasi moja na moja. Tangaza ile info yenye wanakwambia, ile wanakwambia ni kweli, sisi tuko tunatembea mwitu tunaviona.
Rajabu, Papa Rajabu, mukwe naacha kudanganya population, mukwe naacha kudanganya population. Kila siku unasemaka unaongea ile maneno na ile maneno ya kutokake mkinywa aseme Banyarwanda wanataka enda kwao, wanataka enda kwao. Ifike mwezi wa saba, ni mwezi wa saba tutaingia wala baisha ende. Yaani mnaenda na danganya population vile kila siku. Kudanganyaka population kudanganyaka hapana, iko vile. Kila siku mko nasema hapo Banyarwanda bataenda bataenda. Kongo inajipatisha haya sana. Sasa vile uko nasema bazalendo habana masilaha. Sasa koma Rwanda inaweza kuwa na masilaha ya shiba Kongo maana tukose masilaha na ile masilaha umu Kongo ndio banatoshaka ile mamatiere yenye nabatengenezaka ile masasi na ile vifaa yote banatumikaka si mu Kongo ndio banabitoshaka. Kisha uko naenda nadanganya watu aseme oh Banyarwanda banataenda kwao. Waende wapi? Kwa tudanganya na kila siku Mungu atudanganyaka tu. Tunabana Minembwe, tunabana Minembwe.
Hamjambo wasikilizaji wa Baraka1 TV na jambo Bwana Rajabu, asante sana kwa yote ambayo unafanya. Kuna maoni mengi ambayo uliyatoa kuhusu vita vile vinavyoendelea na zaidi sana hii France ambayo inajienjeree sana ndani ya vita ya Kongo. Sijui kama ni upweke wa gouvernement yetu. France a été toujours l'ennemi. Jana nilisema kuna mtu ambaye mnamkimbilia wasaidie, kumbe ni simba atawararua mwenyewe. Wakati nilitoa mfano wa swali nakimbia huku imekuwa na majeraha, labda ilitokana kwa simba ambaye alitaka kumkula.
Sasa baadaye anakimbilia kwa chui bila kujua ati chui vile eti chui naye ni nani? Ni adui, atamkula akisikia nini? Akisikia njaa. Na kuna fisi wengine. France ni ile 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 ambayo tunasema inatusumbua sana. France wanatuambia inafanya sijui entraînement militaire kwa wale FARDC ambao wako side za Kisangani, walikuja kusaidia France, wanasinye je sais pas relation bilatérale na Congo, wanafanya hivi. Au même moment France inapiga Congo, inaturarua, inafanya nini? Hiyo ni urafiki? Ni sababu si wengine hatujui ma relation diplomatique ambao wanasinye ni nini? Gouvernement yetu inaogopa ni nini? Tutasubiri mpaka Trump ndio akuwe anatuletea ni nani atapata sanction? Sisi hatuwezi tukakataa watu wengine. Ni kama watu ambao namna tunategemea Uganda na nini, wao wenyewe wanatuletea wa rebel, wao wenyewe wanasema ati wako kwa sijui Operation Shujaa. Unakosa kuelewa Kongo inafanya urafiki na nani, ila tu Rwanda ndio wamemsota kidole kuwa yeye ni adui juré wa Kongo. Me wengine ni kama tunafunika funika, ni rafiki leo, kesho sijui ni warafiki hapa, upande mwingine ni maadui ndio wenyewe wanatutesa. Tunataka kufanya nini Kongo? Kongo tuwe watu ambao tunasema ukweli. Ile ni kitu cha kwanza. Gouvernement na nyinyi mtusaidie, mkwe mnatuambia ukweli, ni nani rafiki, ni nani adui. Vile mmetuambia Rwanda ndio adui mkubwa, mtuambie na wengine maadui wengine tuwajue, tusiwe tunaogopa, sababu hii mambo ambayo ya kuogopa ogopa, sio Wakongomani tutateseka. President amefanya lenyewe anaweza kufanya, na sisi wananchi, naomba wa raia wote na roho ya patriotisme tuone namna ya kulibérer Kongo, sababu Kongo haipendwi na watu wengi wengi katika dunia hii. Tuone namna ya kulibérer Kongo, tuwaunge mkono wazalendo, tufanye lolote ili tuone Kongo inafanya nini na kuwa libérée. Mais sinon, en bref, France ni rafiki mbaya mbaya mbaya. France ameharibu na Ouest de l'Afrique, yeye ndio anafanya nini? Yeye ndio anawasumbua, anawatumia sijui nini. Uliona waliwakataa à l'ouest de l'Afrique, waliwakataa. Sisi centre de l'Afrique wangali warafiki, sababu sijui lugha yao ndio inatuunganisha pamoja, lakini ni adui mkubwa wa dunia ya Afrika et surtout la République Démocratique du Congo, sababu ya labda na utajiri ambao wako nayo, wanajiunga kwa kainji kenyewe hakana nini, sababu ndio wanajua kainji kenyewe ni kawauaji, hawajali maisha ya watu, ndio maana wanajiunga kwa wao. Sisi wenyewe tunawapea roho paisible, wanatuona tuko wajinga na wanatuingilia na kutua kila siku. Mais il faut prendre des mesures, mtuambie si Wakongomani bila kuingia muvile francophonie vyao kufanya nini. France inachezea Kongo sana sana sana. Leo wameingia nini Londres, kusema na Londres kuu. N'oubliez que Londres iko derrière mabitu vyengine nye Rwanda wanawasoutenir, ce sont eux qui sont derrière avec la France na wengine wengine bu pays buko derrière nini souffrance ya Congo. Et alors c'est de là où tunasema kutatoka nini solution ya kunani Congo. Tuambiane ukweli, ile ndio nitaleta maoni yangu ya jioni ya leo, lakini Wakongomani tusimame mtu mmoja, vijana tusimame mtu mmoja, les traîtres tuwaangushe, hawako na nguvu kutushinda wale wazee wazee. Tutapata victoire, la victoire est pour nous, na tutashinda hii vita ambayo wanatuimposer. Asanteni sana wenyewe wananisikiliza, tufanye lolote tumalize vita une fois pour toutes.
Ndugu yangu Baraka1 TV, maoni yangu iko kama hii. Depuis président wetu Tshisekedi aliingilia ku madaraka, hakuna basoda wenye yalifonde kupitia roho yake, kupitia uongozi wake, wenye anaanza kuwa na commande na wanamsikia, bila ba Joseph Kabila, bila ba FARDC, bila ba abe balitokaga kwa Kabila, ana bengine basoda, paske soda yoyote mwenye iko natoka Kinshasa, commandement yake iko mdésordre sana, ni kwenda mbele kurudi nyuma, kwenda mbele kurudi nyuma. Kweli sie wa raia, sie wazalendo, hatuko wapiganaji wa vita, lakini tukiangalia uongozi wenye kukutawala leo hauna majeshi, hawana majeshi wenye Kabila nani President Tshisekedi benye anaanza commander na banamsikia. Mtu akivamiwa, ukienda fasi unalomba misaada, unaona wakusaidii, rudio ujishimame eko tangaza, panda ku TV, tangazia batoto ba nchi, batoto tupiganie nchi yetu, tupiganie nchi yetu.
Kokote nishatembea hakuna msaada, mujikaze na batu watajua kama president moya, president ya nguvu iko diri batata na proclamer no president ashatutangazia e bwana, tushatembea tembea tunakosa msaada, kumbe sasa kikiko tujipiganie, uone gisi batoto batashika bunduki na mzalendo atajishimameko M23 itakosa kuitaingilia na itakosa kuitatokea. Lakini hivi president ko naenda anatuambia nataka hapa hapa nyuma tusalitangaza kuna nini, atangaza ku Amerika aseme nataka ingia very soon nitangaze vita mie na Rwanda. Alitangazia watu vile, lakini ukiangalia mchezo uko unapigiwa Minembwe, Minembwe kweli palikuwa nguvu kuingia, lakini noti kuserikali ya Kongo. Mlitutangazia mko na madroni. Eh bwana, Kongo shauza madroni. Na shangala gisi bunakucha bunaingia iko kuna ni kwa M23 ko napiga Pwezero Minembwe kwa najisikia kupiga na piga bakukufa bakufa yo haijali, lakini ikifika kukaa yetu si ye benye inchi sasa inakuwa cessez-le-feu. Wakati yeye nani adui hakuna cessez-le-feu, lakini siye cessez-le-feu. Muko naogopa kunani kulaumiwa na wazungu. We mwenye inchi mkongomani halisi uko naogopa mzungu asikulaumu juu ya nini? Juu batababeba wapi?